Watu wengi wanapenda kuniita kijana wa Mama Kizimkazi kutoka wilaya ya Arumeru, pia ni katibu wa vijana wa kata hiyo. Mimi napenda kuzungumzia kidogo ujio wa Paul Makonda. Kwanza tunaweza tukamuita Chali wa Arusha kwa sababu tayari amekuwa kijana wa Arusha, kashakuwa kiongozi wa Arusha. Kwa hiyo pia ukiangalia jiografia yake ni kiongozi ambao ana uwezo wa kuendana na watu wote, ni kijana alafu pia ana uchachariko kama watu wa Arusha. Umeona? Na sisi vijana wa Mama Kizimkazi kutokea wilaya ya Arumeru tumempokea kwa nguvu kubwa sana, na tunasema kwamba ikifika muda fulani tutaomba kuja kumsalimia kusudi tumpe mipango na mikakati yetu ya Arumeru, hata ikibidi aje atutembelee sisi kama vijana wa Mama Kizimkazi kutoka Arumeru. Kingine nachoona kwa Paul Makonda kwamba kwa Arumeru amekava, kwa Arusha sorry, kwa Arusha amekava kwa sababu ni kiongozi ambayo anajua jiografia, anapenda kusaidia, anapenda kusikiliza maoni ya kila mmoja, na anaweza hata usiku wa manane ukampigia simu direct ukamwambia kuna shida fulani sehemu fulani, akatoka na akaja akatatua jambo hilo. Kwa hiyo sisi vijana ambao tuko Arumeru na vijana ambao tumetokea mkoa huu wa Arusha na ni vijana wa Mama Kizimkazi, tunasema kwamba Paul Makonda amefiti katika engo hili, na tumesema kwamba tutamtafutia zawadi kidogo, lakini si mapanga si nini, lakini tumwambie tu karibu Arusha. Arusha inakupenda na vijana tunakupenda na Arusha tunakutegemea kwamba ufanye mapinduzi ambayo umewahi kufanya, kwa sababu kila engo unayowekwa sisi tunaona unafiti.
Kwa jina naitwa Fatuma Kimaro, natokea Arumeru, ni katibu wa vijana kata yangu ya Olorien. Tunamkaribisha Paul Makonda, karibu sana Arusha. Usiogope, tufanye kazi na wewe, tunakutegemea kwa kila hali, hususan sisi wanawake. Unakuta mara nyingi by saa 12, saa 1 mtu huwezi kutembea, giza likiingia wadudu wameshaingia barabarani. Tunaamini wadudu utawasafisha wewe wasafi. Pia wanawake kutembea usiku tunashindwa, hamna amani, bodaboda wamejaa. Tunaomba uje utusafishie mkoa wetu na uwe msafi. Tunaamini unaweza. Tunaangalia pia unapita mikoa mingi kwenye ziara yako ulipokuwa mwenezi, umefanya mambo mengi, umefungua vitu vingi. Tunaamini mkoa wetu utakuwa msafi kwa kweli. Siasa pia tukiangalia kwenye siasa kuna mambo mengi, viongozi kutokupatana, wanachama, wanajumuiya. Tunaamini vyote utakuja kusafisha kama mkuu wa mkoa. Tunakutegemea sana, naamini kuwa wadudu wamekuwa wasafi na utasafisha.